Vile vile watakapopanda, Mheshimiwa makamu wa kwanza ataambatana pia na mwenza wake na makamu wa pili pia ataambatana na mwenza wake kwa pamoja ili kuonesha ishara hii muhimu sana. Makundi yetu ya picha ambayo yatahusika kupiga picha katika siku ya leo ni kama ifuatavyo. Kundi letu la kwanza kabisa litakuwa ni viongozi wa meza kuu hii yote hapa mbele ambao wakiongozwa na Rais wa Zanzibar. Picha yetu ya pili itakuwa ni meza kuu pamoja na waheshimiwa mawaziri ambao mpo hapa leo. Picha ya tatu itakuwa ni meza kuu pamoja na mabalozi ambao wapo leo. Picha yetu ya tatu itakuwa ni meza kuu pamoja na viongozi wa vyama vya siasa. Picha inayofuata itakuwa ni meza kuu pamoja na makatibu wakuu, wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya. Picha inayofuata itakuwa ni meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Picha nyingine inayofuata itakuwa ni meza kuu na watendaji wa ATCL, na tutamaliza na picha ya mwisho, meza kuu pamoja na kamati ya maandalizi ya mapokezi ya ndege hizi. Kwa hivyo na yaomba makundi haya niliyoyatangaza yaanze kujiandaa, na hasa kundi hili la kwanza la mawaziri wawe tayari kusogea sogea katika eneo husika, lakini mabalozi wakifuatiwa na makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wakimaliza tu viongozi wetu kutembelea ndege, wakiteremka iwe ni tayari kupiga picha.
TBC. Kama unavyoona tayari makabidhiano ya ndege yanaendelea hapa katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni wa kwanza kabisa kuingia katika Airbus A220-300. Anasimama pale juu, anapungia Watanzania ambao wanashuhudia kinachoendelea katika uwanja huu, na bila shaka viongozi wengine wataendelea kufuata utaratibu huo wa kuweza ndani ya ndege. Na hivi sasa anaingia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, anapanda kwenye ndege na atasimama hata apungia wananchi ambao wapo hapa uwanjani, anapungia kwa kuwasalimia na tayari anaingia ndani ya ndege. Lengo ni kuikagua ndege, kuiona imefika mpya, ni ile tuliyoitaka na imefika. Na hivi sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Masoud Othman Masoud akiwa na mwenza wake, naye anapanda katika ndege hii, atasimama na atapungia mkono wananchi ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Wanapungia pale na wenyewe wanaingia ndani.
kuiangalia ndege jinsi ilivyo. Je, kile kilichozungumzwa na viongozi pale ndio hicho ambacho kitakuta ndani. Haya, na anaye ingia hivi sasa pamoja na mwenza wake ni makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah pamoja na mwenza wake, na wenyewe watapanda pale juu, watasimama, watapungia kwa kuwasalimia Watanzania ambao wamefika kushuhudia mapokezi ya hizi ndege mbili ambazo zimewasili leo. Mwingine ni aliyekuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar wa awamu ya 7 kipindi cha utawala wa Rais Ali Mohamed Shein, anapanda pale juu taratibu kabisa, naye atafika pale juu atasalimia balozi wetu huyu, atasalimia pale Watanzania ambao wamejitokeza katika uwanja huu, na yeye anaingia ndani kuangalia ndege, kujiziona zile sifa ambazo zimetajwa. Na sasa ni waziri wa uchukuzi na ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Makame Mbarawa, mwenye dhamana ya wizara hii inayohusika na masuala haya ya uchukuzi, anasimama pale na kuwasalimia Watanzania, na Watanzania nao wanapokea salamu hiyo. Na atakayefuata hivi sasa ni anayefuata hivi sasa kuingia ndani ya ndege kuangalia kinachoendelea na kilichosemwa kuhusiana na uzuri wa ndege hii ni Mhandisi Zena Saidi, katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na yeye anapanda pale juu, atasimama, atasalimia Watanzania ambao wamejitokeza katika hafla hii ya kuzipokea ndege mbili, na baadaye wanaingia ndani kuitazama ndege jinsi ilivyo, kuikagua na mambo kama hayo. Watu wanaendelea kuingia ndani ya
Ni mume wa rais.
anaingia hivi sasa ni mume wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Hafidh Ameir anasimama pale, anawapungia Watanzania na anaingia ndani ya ndege kuiona jinsi ilivyo humo ndani. Baada ya mheshimiwa huyo, sasa hivi anayepita hivi sasa ni Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Zuberi Ali Maulid, naye anapanda katika ngazi za ndege hii na kufika pale juu, atasimama, atapungia na ataingia ndani kama walivyo utaratibu, na kwenda kuangalia yale mazuri ambayo ameyasikia kutoka kwa mtendaji mkuu wa shirika la ndege nchini ATCL. Na hivi sasa ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Musa Kitwana, na vile vile ni waziri wa uchukuzi, mawasiliano na ujenzi wa Zanzibar Rahma Kasim Ali, nao wanapanda katika ndege hii, watasimama na watapungia kuwasalimia Watanzania. Mtazamaji wa TBC na ZBC, na mimi napanda ndani ya ndege kwenda kuona kilichomo. Waswahili wanasema kilichomo kimo, na mimi naingia ndani ya ndege hivi sasa kuona kilichomo ndani, zile sifa ambazo tumetajiwa, zile sifa ambazo tumetajiwa zipo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amekaa pale, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi vile vile yupo pale, anaonekana amekaa kwenye kiti na wamekaa kwenye daraja la biashara. Katika sifa ambazo tumetajiwa na ndege hii ya ndege hizi ni kwamba daraja la kwanza la biashara linabeba kwa mara moja wageni 12, na daraja la uchumi linabeba abiria 120, na wamekaa kwa uhuru kabisa, viti vizuri vyenye nafasi ambavyo Abiria ambao watakuwa wanatumia ndege hii atakuwa, wanasema atakuwa amekaa kwa amani na kwa utulivu kabisa akisafiri na shirika la ndege la Tanzania, shirika la ndege la Tanzania ATCL, na atapata huduma nzuri kama zilivyotajwa na afisa mtendaji mkuu wa ATCL. Amesema kwamba ndege hizi zina huduma za kimataifa, mifumo ya burudani, kuangalia sinema mbalimbali za watoto, za watu wazima, burudani za muziki, vile vile huduma ya mtandao wa internet ya Wi-Fi inapatikana katika ndege hizi zilizowasili leo za Airbus A220-300 zilizowasili leo, ambazo ni Zanzibar hapa kazi tu na Tanzanite hapa kazi tu.
Subiri hapo wakati wanashuka.
Na mtazamaji, viongozi wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wamo ndani ya ndege, wamekaa, wameketi kwa furaha kabisa na kwa kufurahia mazingira kwanza ya ndege yenyewe jinsi ilivyo mle ndani na uzuri wa viti ambavyo vimetumika katika ndege hii, na vile vile kushuhudia huduma ambazo zinapatikana ndani ya ndege hii kama tulivyoelezwa kwamba ina uwezo wa kubeba abiria 120 kwa daraja la uchumi na abiria 12 kwa daraja la biashara. Lakini Rais wa Zanzibar na Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaeleza ATCL kuwa wazigeuze changamoto katika sekta ya anga ya usafirishaji kuwa fursa ili kuleta ushindani wa biashara ya usafirishaji kutoka Tanzania kwenda mataifa mbalimbali duniani. Wazibadilishe zile changamoto ziwe fursa waweze kuzitumia na wahimili ushindani wa soko la kimataifa kwa kupambana hasa ili waweze kulikamata ili shirika liweze kukua. Na vile vile ameishauri ATCL kufuata ama ameitaka ATCL kufuata taratibu za kiafya ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko la kimataifa katika suala la usafirishaji. Na hivi sasa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anashuka kutoka kwenye ndege kukaa kwenye viti kwa ajili ya kupata picha ya pamoja pamoja na viongozi wengine.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wasogee karibu watendaji wa ATCL na kamati ya maandalizi ya mapokezi ya ndege hizi.
Anaketi katika kiti akiwasubiri viongozi wengine wakifika. Anashuka hivi sasa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anafika, anaketi katika kiti, na vile vile makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman naye anaketi pembeni ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anayefuata hivi sasa ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana.
Wanaomaliza kidato cha nne na cha sita mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.